The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every gods.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu? Amen. Amen. Welcome to this part 2 program of my teachings on salvation.
Karibuni tena katika sehemu ya pili ya mafundisho haya kuhusu wokovu.
I thank God for the live audience here and all those who are watching from home.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wako mahali hapa na wale ambao wanaangalia toka majumbani.
I decided to teach on salvation once again
Nimeamua kufundisha kuhusu wokovu tena
because I have a lot of questions people write to me
kwa sababu kuna maswali mengi ambayo watu huniandikia
about salvation.
kuhusu wokovu.
A lot of things, I noticed that there are a lot of teachings, there's a lot of things that people do not know.
Vitu vingi nimegundua kwamba watu hawajui mafundisho mengi.
In fact, the questions like, if I am a believer, if I marry an unbeliever, is it okay?
Maswali kama je, mimi nikiwa kama nimeokoka na ninakwenda kufunga ndoa na asiyeokoka, je, ni sawa?
Or if I'm born again and I fell, and then if I come back, do I have to be baptized again?
Kwa mfano swali lingine, kama mimi nimeokoka alafu nikirudi nyuma, je, inabidi nibatizwe tena?
So questions like this.
Kwa hiyo maswali kama haya.
So I said no, and I have so much of pain inside me.
Kwa hiyo nikawa kwa kweli ndani yangu nina maumivu.
I said no, I'm responsible to God. I said I have to teach this.
Nikasema hapana, mimi nawajibika kwa Mungu, kwa hiyo lazima nifundishe haya.
Even if it's 10 times, 20 times or whatever, foundation is very important.
Hata kama itakuwa mara 10, mara 20, lakini msingi ni kitu cha muhimu sana.
Because if your foundation is not okay,
Kwa sababu kama msingi hauko sawa sawa,
Satan can just hit you left and right,
shetani anaweza kukupiga wewe kushoto na kulia
just to wipe you away.
ili kukufutilia mbali.
The Bible says a wise man builds the house on a rock.
Biblia inasema kwamba mtu mwenye hekima hujenga nyumba yake juu ya mwamba,
So when the wind blows, it stands.
kwamba upepo unapokuja itasimama.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
So a wise man will build their foundation well in salvation.
Kwa hiyo mtu mwenye hekima atajenga nyumba ya wokovu wake kwenye nyumba yake nzuri kwenye wokovu.
Amen? So once you are strong,
Kwa hiyo ukiwa na nguvu,
even all the trials and temptation, when I said about the wind blowing, it can be trials, it can be temptation, it can be anything.
ninaposema upepo nina maana kwamba inaweza ikawa ni majaribu, inaweza ikawa ni chochote katika maisha yako.
Amen? So a foolish man builds his house on the sand.
Kwa hiyo mpumbavu yeye hujenga nyumba yake kwenye mchanga.
So when the wind blows, the house is wiped off.
Wakati upepo mkali ukija, nyumba yake inaanguka.
So there are Christians who build their salvation on sand.
Kwa hiyo kuna wengine hujenga wokovu wao juu ya mchanga.
So when they get all the hurdles and temptations and trials of this life,
Kwa hiyo wanapopata changamoto na majaribu katika maisha haya,
they're lost.
wanapotea.
Amen? Are you understanding what I'm talking about?
Mmeelewa kile ninachoongelea?
Amen? So you must be a wise person.
Kwa hiyo unatakiwa uwe ni mtu mwenye hekima.
Tell your neighbor, be wise.
Mwambie jirani yako uwe mwenye hekima.
Build your foundation of salvation strong.
Jenga msingi wa wokovu wako uwe na nguvu.
Hallelujah. I'm teaching about salvation.
Ninafundisha kuhusu wokovu
And I said, why should man be saved?
na ninasema hivi, kwa nini mtu aokolewe?
Why?
Kwa nini?
Because man has a problem, right?
Kwa sababu mwanadamu ana tatizo.
What is the problem?
Tatizo lake lilikuwa ni nini?
Huh? Man has a problem which is sin. Okay.
Mwanadamu alikuwa na tatizo ambalo ni dhambi.
Amen. So last week we started off that.
Kwa hiyo wiki iliyopita tuliishia pale.
And we tend to go into deep teachings about sin.
Kwa hiyo tuliendelea ndani zaidi kupata mafundisho ya ndani kuhusu dhambi.
Amen. Praise God. Now today I'm going to continue on my part 2.
Leo ninakwenda kuendelea kwa sehemu ya pili.
Okay. When we say sin,
Tunaposema dhambi,
it did not talk about one person.
hatuongelei kuhusu mtu mmoja.
Now, even though it took one person
Hata kama ilimchukua mtu mmoja
to be a problem for the whole human race,
kuwa ni tatizo kwa kizazi chote ambaye ni Adam,
who is Adam, so that doesn't mean that none of us are not sinners.
hiyo haina maana kati yetu kwamba sisi sio watenda dhambi.
Yeah, I mean, it's not that none of us are sinners. We are sinners.
Haina maana kwamba sisi sio watenda dhambi. Sisi wote ni watenda dhambi kwa sababu ya mtu mmoja.
Amen. Because of one man. Whether you like it or not.
Au upende usipende, ndivyo ilivyo.
Because the Bible says, all have fallen short of the glory of God.
Kwa sababu Biblia inasema wote wamepungukiwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah. Say all.
Sema wote
Amen. Now, let's go. Okay, we have fallen short. We have fallen short of sin.
tumetenda dhambi.
I'm saying all men
Nasema watu wote wametenda dhambi,
have sinned and have fallen short of the glory of God.
wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
I shared with you last week, correct?
Niliongea nanyi wiki iliyopita, si ndio?
All of us.
Wote sisi.
So I'm just, for those who just joined me today, I'm just going back a little bit of what we discussed last week.
Kwa hiyo wale ambao mnaungana nami siku ya leo, kidogo tunaelezea kuhusu tulipoishia wiki iliyopita.
Amen. So today we'll continue.
Kwa hiyo leo tutaendelea.
Okay, when I said all have fallen short of the glory of God,
Kwa hiyo ninaposema kwamba wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu,
it says that our natural man cannot understand the things of God.
nina maana kwamba ule uhalisia wetu hauwezi kutambua mambo ya kimungu.
Are you understanding me? Now,
Mnanielewa?
when you are born, I shared with you last week, you're born a sinner right from your mother's womb, you speak lies.
Kama nilivyo washirikisha wiki iliyopita kwamba waweza zaliwa toka umezaliwa toka tumboni mwa mama yako, unazaliwa ukiwa ni muongo.
Amen. Amen. So you speak lies.
Kwa hiyo unaongea uongo
Okay, and then your father, the father is a lie. The father of lies is the devil.
na unajua kabisa kwamba baba wa uongo ni shetani.
Amen. Last week we dealt about lies.
Kwa hiyo wiki iliyopita tuliongelea hilo
That you should stop lying.
kwamba uache kusema uongo.
Because after being born again, if you keep lying, that means you're going back to your father, the devil.
Kwa maana kama wewe umeshaokoka na unaendelea kusema uongo, ina maana unarudi kwa baba yako ambaye ni shetani, baba wa uongo.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Amen. That is why sometimes even how much you pray, how much you do things, how much you fast, whatever you do, God cannot answer sinners.
Ndio maana haijalishi unafunga, unaomba, unafanya mambo mema na unategemea Mungu hakujibu. Mungu hajibu watu walio na dhambi.
Are you understanding me?
Amen.
God cannot hear sinners.
Mungu hajibu maombi ya watu wenye dhambi.
A lie is a lie.
Uongo ni uongo.
Praise God. So that's why we want to come out of darkness.
Ndio maana tunataka tutoke katika giza.
Satan has blinded us.
Shetani ametufunika,
so that we will not see the light of the gospel of Jesus.
ametutia upofu kwamba tusione mwanga wa Yesu.
And the natural man cannot understand the things of God.
Na huyu mtu uhalisia wake hawezi kuona uzuri wa Mungu.
Because when you write in your mother's womb, you are a sinner, you speak lies.
Kwa sababu toka huko tumboni mwa mama yako wewe umezaliwa ukiwa ni mtenda dhambi na msema uongo.
You understand me? Now, you do that because natural man cannot understand.
Unanielewa? Unafanya hivyo kwa sababu mtu yule halisia haelewi.
Let's go to John 3:3.
Hebu tuende kwa Yohana 3:3.
We're talking about the natural man.
Nazungumzia mtu halisi
Cannot understand the things of God.
haelewi vitu vya kimungu.
He will not understand until he's born again.
Hawezi kuvifahamu, kuvielewa mpaka atakapozaliwa mara ya pili.
Okay, let's read the scripture.
Hebu tusome maandiko.
He said, natural man cannot understand the things of God. His mind is blinded until he is born again.
Inasema hivi Yohana 3:3, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Hallelujah. If a man is not born again, he cannot see the kingdom of God.
Kwa hiyo mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona uzuri wa Mungu.
That is why I was saying natural man cannot understand the things of God.
Ndio maana anasema kwamba mtu uhalisia wake huwa hawezi kuona vitu vya kimungu.
Okay, that's what the Bible says.
Hebu tuone Biblia inavyosema.
Jesus is the one who said.
Ni Yesu ndio anasema hivyo.
He said, most assuredly I said to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God.
Inasema hivi kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Hallelujah. I speak to all those here and all those at home.
Naongea na hapa na wale pia wanaotuangalia toka nyumbani.
If you are not born again, you cannot see the kingdom of God.
Kama hujazaliwa mara ya pili, haujaona ufalme wa Mungu.
That means if you are not born again,
Hiyo ina maana kwamba kama hujazaliwa mara ya pili,
you will not go to heaven when you die.
hautakwenda mbinguni utakapokufa.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
So that's why natural man cannot understand the things of God.
Ndio maana mtu na uhalisia wake hawezi kufahamu mambo ya kimungu, kwa sababu akili yake imepofushwa mpaka atakapozaliwa mara ya pili.
His mind is blinded until he's born again. When you are born again, your eyes will be opened.
Unapozaliwa mara ya pili, macho yako yanafunguliwa.
Amen? 2 Corinthians 4 and verse 4 says what?
Wakorinto wa kwanza,
No, 2 Corinthians
Wakorinto wa pili
4 and verse 4.
4:4
Second, it says, the God of this world has blinded the eyes of the unbelievers so that they would not see the light of the gospel of Jesus Christ.
inasema hivi. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 4 unasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu.
Hallelujah. So, who has blinded the eyes of unbelievers?
Kwa hiyo nani amepofusha macho ya watu wasioamini?
Who?
Nani?
Huh? So even today,
Kwa hiyo hata siku za leo
if you tell people about Jesus,
ukiwaambia watu habari za Yesu
they don't understand.
hawaelewi.
How many know what I'm talking about?
Wangapi wanaelewa kitu ninachokisema?
How many know what I'm talking about?
Wangapi wanaelewa kitu ninachokisema?
So when somebody talked to me about Jesus, was it easy for you to accept?
Je, ni rahisi kumwambia mtu habari za Yesu na akakubali?
No. No, no. Huh? Is it? Not easy. Why?
Sio rahisi. Kwa nini?
Yes. So when somebody talked to you about Jesus,
Kwa hiyo mtu anapoongea na wewe habari za Yesu, je, ulipokea kwa urahisi?
did you accept him directly? Huh? No. Did you? Did you? Did you?
Na wewe je?
Did you?
Na wewe? Na wewe?
Did you? Did you?
Na wewe?
Did you? Did you?
Na wewe?
We all argued, right?
Wote tuligoma.
Right? Hey, kabisa. We all say, these people are fanatics.
Tulisema hawa watu hawana akili.
They want to brainwash us.
Wanataka kutubadilisha akili zetu.
You know? So, oh, these Christians, they want to brainwash us.
Unajua hawa Wakristo hawa wanataka tu kutubadilisha mawazo.
I said that.
Mimi nilisema hivyo.
I don't know about you.
Mimi sijui habari yako wewe.
Yeah, I said,
Mimi nilisema
why?
kwa nini? Kwa nini lakini kwa nini?
I have my gods.
Mimi nina miungu yangu.
I have my own way to go to heaven.
Ninajua njia ya kwenda mbinguni.
No, I'm wrong.
Nilikuwa siko sahihi.
I really need my brain to be washed
Nilikuwa natakiwa akili yangu isafishwe kwa neno la Mungu.
by the word of God. Amen?
Amen.
Because Satan has blinded the eyes of the unbelievers.
Kwa sababu shetani amewapofusha na akili ya wasioamini.
And even all those at home.
Na nyinyi pia ambao mko nyumbani,
Some of you are watching what I'm teaching.
wengine mnaangalia jinsi ninavyofundisha mahali hapa,
You will be still wondering.
utakuwa bado labda unashangaa shangaa.
The Bible says, Jesus said, assuredly I say unto you, assuredly I say unto you,
Biblia inasema, Yesu alisema, amin amin nawaambieni,
unless a man is born again,
mpaka mtu azaliwe mara ya pili
he cannot see the kingdom of God.
hawezi kuona ufalme wa mbinguni.
This is the words of Jesus.
Hili ni neno toka kwa Yesu.
And he said, unless a man is born again.
Amesema mpaka mtu azaliwe mara ya pili.
Amen? Unless a man, that means all of us have to be born again.
Amesema mpaka mtu azaliwe mara ya pili. Ina maana sisi sote tunatakiwa kuzaliwa mara ya pili.
Now you know why some people, when you go witness to them, they don't get born again, because Satan has blinded their minds.
Sasa umeshajua kwa nini watu wengine ukienda kuwashuhudia habari za Yesu hawapokei, kwa sababu shetani amefunika fikra zao.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
At one time you were blinded.
Na hata wewe kuna wakati fulani ulikuwa umepofushwa.
I was blinded
Hata mimi nilikuwa nimepofushwa
until I accept
mpaka nilipokubali
that I would want that Jesus.
kwamba ninamuhitaji huyu Yesu.
You understand me? I want to try.
Mnanielewa? Nikasema ngoja nijaribu.
I tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every God.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
Isn't that true?
Si kweli?
We try to reach a God
Tumejaribu kumfikia Mungu
whom we don't even know.
huyu ambaye hata hatumjui.
Isn't that true?
Ni kweli?
Amen? We were like that. We were trying to look for a God who we don't even know.
Tulikuwa hivyo hapo kale, wote tulijaribu kutafuta Mungu ambaye hata hatumjui.
Hallelujah. Amen? So, the grace of God has fallen upon us.
Kwa hiyo neema ya Mungu ikatuangukia.
Somebody was praying for us.
Mtu mmoja alikuwa akituombea.
Isn't that true?
Ni kweli?
Somebody paid a price for you.
Kuna mtu ambaye amelipa gharama kwa ajili yako.
After speaking about Jesus to you,
Baada ya kuongea habari ya Yesu kwako,
that person went to pray for you,
huyo mtu akakuombea
to remove the hardness of your heart.
kuondoa ule ugumu wa moyo wako.
That's why today you are here.
Ndio maana leo uko hapa.
And that's why today I am here.
Ndio maana leo niko hapa.
Because somebody has paid a price.
Kwa sababu yuko mtu aliyelipa gharama.
Hallelujah. Don't you think that there's somebody out there need the same kind of love from you?
Kwa hiyo, je, hufikirii kama kuna mtu kule anahitaji hali ile ile ya upendo kama hiyo?
Amen. So that is why
Na ndio kwa sababu
what somebody has done to your life,
kila kitu ambacho mtu amefanya katika maisha yako lazima ufanye kwa mtu mwingine.
you must do to somebody else. Because Jesus said, unless a man is born again, he will not enter the kingdom of God.
Kwa sababu Yesu alisema mpaka mtu azaliwe mara ya pili ndipo ataweza kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amen. That's Jesus' words.
Hayo ni maneno ya Yesu,
Hallelujah. Not even Apostle Paul's words.
wala sio maneno ya Mtume Paulo.
Jesus said in John 3:3,
Ni Yesu alisema katika Yohana 3:3,
assuredly,
amin amin,
assuredly, assuredly, kwa Hakika. You understand me?
Amen.
In Kiswahili say amini amini, assuredly, manake there is kuhakikisha, kuwa na uhakika. Hallelujah. That's what Jesus said.
Amen. Hicho ndo Yesu alichosema.
Assuredly.
Amen, kwa uhakika.
Amen. Unless,
Kwa uhakika.
amen, unless a man is born again, he cannot see the kingdom of God.
Mpaka mtu azaliwe mara ya pili ndipo atakapoona ufalme wa mbinguni.
So it is a must.
Kwa hiyo ni lazima.
Hallelujah. It doesn't matter whoever is watching me from different religion or whatever, you must be born again.
Haijalishi kwa wewe unayeniangalia, labda umetoka dini hii na ile, ni lazima uzaliwe mara ya pili.
You cannot be just sitting at church and warm the pew with the church and you go. You must be born again.
Hauwezi tu kukaa katika kiti kanisani pale na unapasha moto tu pale kiti, lazima uzaliwe mara ya pili.
You don't just go to a church because of religion. You go as a religious person and you go. But the Bible says you must be born again.
Hauwezi tu kuwa unakwenda pale kanisani kama mtu wa dini tu. Biblia inasema ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Hallelujah. Amen. So salvation is important.
Kwa hiyo wokovu ni wa muhimu.
Okay, let's go to 1 Corinthians 2.
Hebu twende kwa Wakorinto wa kwanza 2.
I'm talking about the natural man who cannot understand the things of God.
Naongelea kwamba uhalisia wa mtu ambao haufahamu mambo ya kimungu.
Amen. The kingdom of God.
Ufalme wa Mungu.
Okay. 1 Corinthians 2:14 to 16.
Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 14 mpaka wa 16.
The Bible says,
Biblia inasema,
but the natural man does not receive the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, nor can he know them because they are spiritually discerned.
basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni.
But he who is spiritual judges all things, yet he himself is rightly judged by no one.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Verse 16 says, but who has known the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of Christ.
Mstari wa 16 unasema, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Hallelujah. So, natural man cannot understand the things of the Spirit.
Kwa hiyo mtu wa halisia yake hawezi kuvielewa vitu vya rohoni.
They are foolishness to him.
Kwake ni upuuzi.
Amen? So when people talk to you about Jesus, that you must be born again, it was foolishness to you at one time.
Kwa hiyo wakati ulipokuwa ukiambiwa habari za Yesu, uliona upuuzi kwa wakati fulani ambapo ulikuwa hujampokea Kristo.
Isn't that true? Isn't that true?
Ni kweli?
Ah, he's foolish. He's crazy. He doesn't know what he's talking about.
Huyu ni mpumbavu, wala hajui hata anachokisema.
He's confused.
Amechanganyikiwa.
Because natural man will not understand the things of the Spirit.
Kwa sababu mtu wa uhalisi yeye haelewi mambo ya rohoni.
When I say things of the Spirit, I'm talking about things of God.
Ninapoongelea habari ya rohoni, nina maana mambo ya Mungu.
When I say things of God, I'm talking about things of salvation.
Ninapoongelea mambo ya Mungu, nina maana vitu vinavyohusiana na wokovu.
Am I talking to somebody?
Ninaongea na mtu hapa?
Amen? Okay? When I talk, everybody can say God, God, but there's only one God.
Kila mtu anaweza akasema Mungu, Mungu, lakini kuna Mungu mmoja tu.
You understand me? Now,
Mnanielewa?
many people think that there's one God, but there are different ways to go to the same God.
Watu wengi huwa wanafikiria kwamba kuna Mungu mmoja, lakini kuna njia nyingi za kufika kwa huyo Mungu.
How many of you heard that before?
Wangapi wameshasikia hilo kabla?
Huh? There's so many ways. I can pray to this to go to the same God. You can pray to Jesus to go to the same God. I can pray to the idols to go to the same God. You understand me?
I can pray to Mary, Mother Mary, to go to Jesus. I can pray to the saints to go to Jesus. I can pray to the idols to go to Jesus. Correct? Yes or not? Huh?
Watu hufikiria kwamba wanaweza wakaomba kupitia sanamu ili kwenda kwa Mungu, wanaweza kuomba kupitia Bikira Maria kwenda kwa Mungu, wanaweza kuomba kupitia mtakatifu fulani, na pia wanaweza kuomba kwa ajili ya Yesu, kupitia kwa Yesu ili waende kwa Mungu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
So, natural man cannot understand the things of God.
Kwa hiyo mtu halisi haelewi vitu vya kimungu,
They are foolishness to him.
kwake ni vya upuuzi.
Hallelujah. So when you have the mind of Christ,
Kwa hiyo unapokuwa na akili ya Kristo
you will understand the things of spirit.
utaelewa vitu vya rohoni.
You understand me? So that's why the last verse says what?
Mnanielewa?
You have the mind of Christ. When you have the mind of Christ, you will understand the things of salvation.
Ndio maana ule mstari wa mwisho umesema kwamba sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa hiyo ukiwa na utambuzi wa Kristo ndipo unakuwa unajua njia ya kwenda mbinguni.
Hallelujah. So there's only one way
Kwa hiyo kuna njia moja tu kwenda mbinguni, ni kupitia Yesu Kristo.
to go to heaven. It's through Jesus Christ. Nobody else.
Hakuna yeyote mwingine,
Only through Jesus Christ.
ni kupitia kwa Yesu tu.
All those watching at home, no, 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 you are crazy. I am not crazy. I have a sound mind. I'm speaking the sound mind of Christ.
Wale mlioko nyumbani, mtasema hapana, hapana, wewe kwa kweli umechanganyikiwa.
Huh?
Nina akili yangu timamu na ninaongea hili, nina uhakika nalo.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. I tried so many gods.
Nimejaribu miungu wengi.
You understand what I'm talking about?
Mnaelewa ninachoongelea?
Amen. I had 4 million gods that I was, and some of the, out of the 4 million, I worshipped some of them.
Nilikuwa na miungu milioni 400 na kati milioni 4.
No, million nne. And
Na kati ya hao kuna ambao nilikuwa nikiomba hasa kupitia wao.
I mean, some of them. Some of them, I was praying through some.
Kati yao ndio.
When somebody talked to me about Jesus,
Kwa hiyo mtu alikuwa akiniambia habari za Yesu,
Jesus is a God.
sema huyu naye ni Mungu, mlete naye.
Bring Jesus. Let me put him at the altar and start praying to Jesus.
Ngoja nimweke nimchanganye na hii miungu mingine.
Are you understanding me? Amen. You see, this is my testimony because I have tried. I was a fanatic. I don't want Jesus. I say Christians are fanatics, and I myself also a fanatic in my religion. I said, you Christians are fanatic. You are brainwashers. I don't need your God. No, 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 no. But Jesus can help you. Oh, bring that Jesus. Let me put him here and pray together.
Unajua huu ni ushuhuda wangu, hata mimi nilikuwa hivyo hivyo, walikuwa wakiniambia habari za Yesu, nikaa nasema hao Wakristo nao wamechanganyikiwa, lakini hebu mleteni huyo Yesu nimchanganye kwenye miungu yangu naye niombe.
Hello? Am I talking to somebody?
Naongea na mtu hapa.
Amen? So were you also doing something like me?
Kwa hiyo na sisi pia tulifanya vitu kama hivi.
Huh? Yes? Amen. So we're speaking the same language.
Kwa hiyo tunaongea lugha moja hapa.
Okay, there's only one way. There's only one name.
Kuna njia moja tu, kuna jina moja tu
Okay, written under heaven where men can be saved.
ambayo limeandikwa juu ya nchi ili kwamba watu waokolewe nalo.
Acts 4:12.
Matendo ya Mitume 4:12 inasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hallelujah. It says what?
Anasemaje?
Uh-huh. Acts 4:16.
Amesemaje katika hiyo?
Did you see it?
Umeona?
What did he say?
Amesemaje? Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hello. This is powerful.
Kwa kweli hii ina nguvu sana.
Amen. There's no other name
Yaani hakuna jina lingine
written under heaven
lililoandikwa chini ya mbingu
where man can be saved.
ambalo kwamba mtu ataokolewa kwalo.
Is it in the Bible? Yes.
Iko kwenye Biblia? Ndiyo.
Draw a line, no other name.
Hebu chora mstari pale, hakuna jina jingine.
Okay, and let's go to Isaiah 44 and verse 6.
Hebu twende Isaya 44 mstari wa 6.
Okay, can you read it?
Nitasoma Isaya 44 mstari wa 6 unasema hivi: Bwana mfalme wa Israel, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Wow. Mimi ni
Wa kwanza, mimi ni wa mwisho,
wa kwanza na wa mwisho. Mimi ni nani? Mfalme, si ndio? Amen. Alafu amesema nini? Eh? Amesema nini?
mkombozi wako,
Kombozi wako. Nani ingine amesema?
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi. Ha? Aseme nini?
Hivi mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho.
Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Kwanza, mwisho,
Zaidi yangu mimi hapana Mungu mwingine.
hapana Mungu mwingine.
Nani anazungumza hiyo? Nani huyu? Eh? Kweli Yesu amesema? Eh? Kweli? Thus says the Lord, the King of Israel
Hivyo ndivyo asemavyo Bwana mfalme wa Israel,
and his Redeemer,
na yeye ndiye mkombozi.
the Lord of hosts.
Yeye ndiye mkombozi wako.
Hallelujah. I am the first and the last.
Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Hallelujah. I speak to all those at home.
Naongea na wale walioko majumbani.
The Lord says,
Mungu anasema
He is the one, the beginning and the end.
yeye ndio wa kwanza na yeye ndio wa mwisho.
He is our Redeemer.
Yeye ndio mkombozi.
Apart from Him,
Zaidi ya yeye hakuna Mungu mwingine.
there's no other God. Hallelujah. So there's no other God written under heaven where man can be saved.
Kwa hiyo hakuna Mungu mwingine ambaye jina limepewa kwa ajili ya mwanadamu kuokolewa kwalo.
Hallelujah. And Jesus said also in John that I am the way, the truth, and the life. Nobody comes to the Father except through me.
Na Yesu akasema pia katika Yohana, mimi ndiye njia na uzima.
Can somebody tell me where the scripture is?
Kuna mtu anaweza kusema andiko hili liko wapi?
Huh?
Yohana.
What? John? John? 14 verse? Good students. What did it say? I am the way, the truth.
Wanafunzi wazuri, amesemaje?
You should know the scripture by heart.
Unatakiwa ujue maandiko kwa moyo wako.
Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. John 14 verse 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hallelujah. Nobody can go to the Father except through Jesus. Say Jesus.
Hakuna atakaye kwenda kwa Baba bila kupitia Yesu. Hebu sema Yesu.
Hallelujah. So, you see here, scriptures has proven.
Unaona hapa maandiko yamehakikisha.
So there is no discussion here.
Kwa hiyo hatuna mjadala hapa.
You understand me?
Mnanielewa?
Jesus is the only way.
Yesu ndiye njia pekee.
Amen. Now, if you are born again, you better be really born again.
Kwa hiyo kama umezaliwa mara ya pili, kwa kweli unatakiwa uwe umezaliwa mara ya pili.
Amen. Not half-half.
Sio nusu nusu.
Because there's nobody can save you.
Kwa sababu hakuna yoyote atakaye kuokoa.
Not even a human being can save you.
Hata mwanadamu mwenzio hakuna atakayeweza kukuokoa.
You understand what I'm talking about?
Mnaelewa kile ninachoongelea?
This is your life.
Haya ni maisha yako.
Whether you want to go to heaven or hell.
Kama unataka kwenda mbinguni au unataka kwenda kuzimu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Jesus said, assuredly I say to you,
Yesu amesema, hakika nawaambia,
unless a man is born again,
mpaka mtu azaliwe mara ya pili ndipo atakapoona ufalme wa mbinguni.
he cannot see the kingdom of God. Are you understanding me?
Mnanielewa?
And Jesus said, apart from me, there's no other God.
Na Yesu akasema, zaidi ya mimi hakuna Mungu mwingine.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Amen. And there's no other name written under heaven where man can be saved.
Hakuna jina lingine lolote lililoandikwa chini ya wingu ambalo litakuokoa.
Hallelujah. So, nobody can bring an argument here.
Kwa hiyo hakuna mtu atakayeleta mabishano hapa.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Now, if you go to 1 Timothy chapter 2, verse 3, 4, 5.
Kwa hiyo
Let's read.
ukienda kwa Timotheo wa kwanza mlango wa 2
Okay? Verse 3, 4, 5.
mstari wa 3, wa 4 na wa 5.
This is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved. Draw the word all them.
Nitasoma Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 3. Hii ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
Okay, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth.
ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Okay, for there's one God and one mediator between God and man, the man Jesus Christ.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Hallelujah. Now you see here. Hallelujah. Now you say this is good and acceptable. God wants everyone to be saved.
Unaona hii ilivyo? Mungu anataka kila mmoja aokolewe.
Every human being on this planet Earth.
Kila kiumbe juu ya uso wa nchi hii
He desires all to be saved.
anatamani wote waokolewe.
Amen. Now he is the mediator between God and man.
Yeye ni mpatanishi kati ya mtu na Mungu.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu?
Amen. So God, okay, God is here.
Mungu yuko hapa.
Jesus in the middle.
Yesu yuko katikati.
Can I get two people here? Can I get these three people here? Come here. Can you come? Okay? Okay, these two is enough. Now, he is God.
Huyu ni Mungu.
Okay? This is Jesus.
Huyu ni Yesu.
This is me.
Huyu ni mimi.
You understand me?
Mnaelewa?
Now, I have to pray to Jesus,
Natakiwa niombe kwa Yesu.
who will in turn talk to the Father, turn to him
Huyu ambaye atakwenda ataongea na Baba
about me.
kuhusu mimi.
You understand me?
Mnanielewa?
Jesus, help me. Jesus, I love you. Jesus, you know I'm going through this situation. You know, when I pray to Jesus, Jesus will talk to the Father.
Mimi nitaomba, oh Yesu njoo, njoo katika hali yangu hii, ninakuhitaji. Ninavyoomba namna hiyo, Yesu anakwenda kuongea na Mungu Baba.
You understand me?
Mnanielewa?
Amen? So when you pray,
Kwa hiyo unapoomba,
we say, Father, in the name of Jesus.
Baba katika jina la Yesu,
Amen? And I pray in the Holy Spirit.
na mimi naomba katika Roho Mtakatifu.
You understand me? Father, in the name of Jesus.
Baba katika jina la Yesu,
Amen? And I pray.
na naomba
And then, because I have to honor Jesus,
kwa sababu ninatakiwa nimheshimu Yesu.
he is the mediator
Yeye ndio mpatanishi
between man and God.
kati ya mwanadamu na Mungu.
You understand me?
Mnaelewa?
Man cannot see God.
Mwanadamu hawezi kumuona Mungu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Man cannot see God. God, we only see God during judgment time.
Mwanadamu hawezi kumuona Mungu, na tutamuona Mungu tu wakati wa hukumu.
Are you understanding me? Amen? Now, how do you know how God looks like?
Sasa mtu atapenda kuuliza, hivi huyo Mungu anafananaje?
Like you and me.
Kama mimi na wewe.
Because in the book of Genesis, it said God created man in his own image, right?
Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo amesema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake.
Hallelujah. Are you understanding me?
Naelewa?
Okay. Now, many of the religious people,
Watu wengi wa dini
they kick this Jesus aside.
wanamtupilia mbali huko Yesu,
They use this.
wanatumia hii.
You understand me?
Naelewa?
Jesus is not there.
Yesu hayupo hapo.
So can this talk to God?
Je, hii inaweza kuongea na Mungu?
Hello, am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu hapa?
Can this talk to God?
Hii inaweza kuongea na Mungu?
I mean, can things talk to God?
Je, hivi vitu vinaweza kuongea na Mungu?
Can a sinner talk to God?
Je, mtenda dhambi anaweza kuongea na Mungu?
You understand me?
Mnanielewa?
Okay? Jesus, no sin.
Yesu hana dhambi.
So we talk to Jesus to go to God.
Kwa hiyo tunaongea na Yesu ili Yesu aongee na Mungu Baba.
I cannot use an idol. I cannot use an idol.
Siwezi kutumia sanamu.
I cannot use any other person who were holy to God.
Siwezi kutumia mtu yeyote ambaye ni mtakatifu kwa Mungu.
I can't.
Siwezi.
Because all people, all the holy people, they died.
Kwa sababu watu wote watakatifu wamekufa.
They didn't rise from dead.
Hawakuamka kutoka wafu.
They were sinners.
Toka wakati huo wamekufa.
You understand me? Now, for instance, Mary, the mother of Jesus,
Kwa mfano sasa, Maria mama yake na Yesu,
she was a virgin.
yeye alikuwa ni bikira.
We respect her. We all respect her because there was no other woman like her.
Tunamheshimu. Kwa kweli tunampa heshima yote. Kwa sababu hapakuwa na mwanamke mwingine zaidi yake.
She kept herself
Amejitunza.
to Jesus. God took her.
Kwa hiyo Mungu akamchukua yeye kupitia Roho Mtakatifu
Through the Holy Spirit, she gave birth to Jesus.
akaweza kuzaa Yesu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Now, after she gave birth to Jesus,
Baada ya kupata mtoto Yesu,
she got married to her fiancé.
aliolewa na mchumba wake.
You understand me?
Mnanielewa?
I mean, she was the wife of Joseph.
Alikuwa ni mke wa Yusufu.
And they have children.
Na walipata watoto
Straight in the womb.
moja kwa moja kwenye tumbo la uzazi.
That is why he is holy.
Ndiyo maana ni mtakatifu.
Hallelujah. Amen. So Mary, she got married and she gave birth. She met with Joseph. She gave birth like any other human being.
Kwa hiyo Maria aliolewa na Yusufu na akakutana na Yusufu, na
So she is not God.
yeye sio Mungu.
Amen. Many of us, we take her like God and make her as an idol. Let's not do it.
Wengine wetu wanamchukulia kama yeye ni Mungu, tunamfanya kama ni sanamu. Sasa haitakiwi kuwa hivyo.
Amen. Mstari wa 5. There's one God and one mediator.
Kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja.
My time is up for today.
Saa yangu imekwisha kwa leo.
I'll continue this next week.
Nitaendelea wiki ijayo.
Were you blessed? Were you happy?
Je, umebarikiwa? Umeelewa?
Amen. Praise God. God bless you. I'll see you next week. The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every gods.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu?